Na furaha tele nasema asante kwa Mama Nyenze kwa kusimama msimamo. Hii team hii ya Wiper haikuweka sisi aibu kwa bunge, wakiongoza na Mheshimiwa Robert Mbui, who is the minority leader and who must be still in the team. Hawa watu walisimama na ndugu yetu Riggy G. Wanafurahi. Mumeona Rigathi Gachagua, mumeona Riggy G. Hebu msalimieni. Hi Kuso, hi cousin, mnamsalimia? Asanteni. Kabla pengine yangu niwapatie tu asalimie, nitaongea alafu nipatie dada yangu. Sijui kuna Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Oh, is here? Ah, kwa hapa. Eugene Wamalwa atawasalimia vile vile, mtoto wa Ingo. Kumekucha. Ekukiema itukako inacha. Ujumbe wetu ya kwanza, tumepata nafasi nyingine ya kuongeza idadi ya wapiga kura. Tunataka watoto wetu wale wamefikisha miaka 18 wajitokeze wachukue kura. Imakwikomba ito nondo hesabu isu tuosa kura kabisa kabisa, na twibulania na sia Martha Karua, na twibulania sia Gachagua, na twibulania sia Muturi, kula zuisia sia utoa Ruto nyumbani. Enye mweze tutue tukwatete ya Raila kwoko, tuendete kila tukwache ya Raila, twinondo nake tiwo, lakini ibinda yake yu ona twe kula sie mwezi bano mombethekezie sie mwezi bano. Sasa lazima sisi tujikakamue, na Mungu ametupatia nguvu na uwezo wa kusema Ruto one term, Ruto one term. Nikisema Wiper mtatimba komboa Kenya, Wiper. Nikisema Wiper komboa Kenya. Nikisema komboa Kenya one term. Wiper. Wiper. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Asanteni, ngoja Riggy G wasalimie kwa sababu siku umeingia. Alafu Martha pia.
Haya, vaito muyaseo,
Na hii ni Kabati ile ya Murang'a.
muyaseo ingi, muyaini museo, mavinda othe, muriega andu aitu. Hi cousins, hi cousins, cousins hi. Si sisi ni familia moja? Si sisi ni familia moja? Si sisi ni makuzo? Kazini yangu Kalonzo amenialika, iko makosa? Iko makosa? Makazini wapendane wasipendane? Makazini wakae pamoja wasikae pamoja? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi nimefika hapa kuja kusikiza ground. Hapa Kabati munasemaje? Ati munasemaje? Ati Kabati munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sisi tumekuja hapa kuregesha heshima ya Kalonzo Musyoka na heshima ya jamii wa Kamba. Huyu Kalonzo amedhulumiwa na Raila miaka 15 na kufanyiwa aibu na madharau mpaka wakampeleka interview. Huyu Kasongo ametukana Wakamba, amesema nyinyi watu ya dengu. Wakati ya kulegeza heshima ya Mkamba imefika, ndio wakati huu. Harambee! Sisi tumekuja kuomba ruhusa tutembee na Kalonzo, tutavuta serikali na haki ya Mungu hatutarudi bila, si ndio? Huyu Kalonzo tukirudi hapa tutakuja na heshima. Mnataka tukuje na heshima, lakini nyinyi tugawane kazi, si ndio? Tugawane kazi, si ndio?
Tugawane kazi. Mimi na Kalonzo, Martha, Muturi, Eugene, tuende tukatafute kura nje. Nyinyi Wakamba mjipange hapa nyumbani. Mtajipanga. Na njia ya Wakamba kujipanga nyumbani ni kuchukua kura. Majenzi mpo? Nyinyi jenzi ndio dawa ya Kasongo. Si ndio? Lakini ndio huyu Kalonzo Musyoka na sisi tufaulu. Lazima mkuwe na kura, kwa sababu hiyo ndio bunduki na ndio risasi ya kutafuta uongozi. Hiyo kazi tumpatia, mtaweza hamtaweza? Tumwachie hiyo kazi. Haki ya Mungu msiniangushe. Msiniangushe. Si mnajua mimi ndio nilisukuma Ruto? Si mimi ndio nilisukuma Ruto mpaka akakuwa rais. Alafu akanidharau, akanisaliti, akanigonga. Na mimi haki ya Mungu nitamgonga. Nimgonge nisimgonge? Nigonge Ruto nisigonge? Kwanza nitagonga na ile nyundo kubwa. Si ndio? Ni mwizi si mwizi? Ni msaliti si msaliti? Ni muuaji si muuaji? Mimi naomba nitembee na Kalonzo. Mumekubali? Mumekubali? Tutembee pamoja kama makuzo. Na mimi nataka niseme asanti kwa Mheshimiwa Nyenze, mjumbe wenu. Si ndio? Huyu mama, siku Kasongo alikuwa ananifukuza kazini, aliita huyu mbunge akampa shilingi milioni 5 anifukuze. Huyu Nyenze akamwambia kwende, hana pesa na hiyo pesa. Huyu mama ni muungwana si muungwana? Anaweza hawezi? Ashikiliwe asishikiliwe? Aendelee asiendelee? Pia mama county Irene, huyu mama Irene mnamjua? Ako wapi mama Irene? Huyu mama wetu pia alipewa pesa na Ruto anifukuze akakataa. Mpigie makofi. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Pia huyu Senator Keo Wambua aliambiwa na Ruto akapewa milioni 10 anifukuze akakataa. Ni mwanaume si mwanaume? Ashikiliwe asishikiliwe? So sisi tumefurahi, nyinyi mchunge kura hapa ya Wakamba. Mtachunga? Mtachunga? Sisi twende na huyu Kalonzo, na nyinyi mchunge hapa nyumbani. Mtachunga nyumbani? Si mumesikia Kasongo anakuja tarehe 20 pale stadium. Sasa pale mkiitwa mwende, na kwa sababu munaenda kusikiza uongo, lazima mulipwe kusikiza uongo. Kwani wewe utasikiza uongo bure? Na bei tumeweka kali. Bei ya kusikiza uongo ya Kasongo ni shilingi 5,000. Tumekubaliana. Na akitaka umpigie makofi aongeze 3,000. Na akitaka ucheke uongeze 2,000. Yote ifike 10,000. Akishaondoka museme one, museme one. Kasongo anyolewe asinyolewe? Tumpangie tusimpangie? Tumunyoe pesa, si ndio? Harambee! Harambee! Mtakuja kunitembelea huko Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Hapana, wacha tusikizane. Hamwezi kanyanga Wamunyoro kabla hamujachukua kura ifike 4.5 million. Ikifika 4.5 million muingie mabasi mkuje mkule mali yangu huko mlimani. Harambee! Harambee! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Martha, dada yetu Martha apatiwe microphone. And then we'll come to my brother here. Patia Mheshimiwa Martha Karua. Mnajua Martha Karua ni sister yangu. Ni dada yangu wa mapacha. Naye asante.
Asante. Watu wa Kabatini hamjambo. Mambo sio poa, ni one term. Mambo ati ni, mambo ni one term kila mahali Kenya. Huyu ndugu yangu namuita mapacha wangu wa kisiasa, sababu tunaenda Safari moja, na tumetoka safari moja na tutafika kuwaletea serikali ya ukombozi iliyeteteleka.
Hey, wonderful.
Nikimwambia serikali ya ukombozi mseme iteteleka. Serikali ya ukombozi
Teteleka.
sababu tunajua muko na shida.
I tell you, makuzo wanajua Kikamba.
Muko na shida ya matibabu, muko na shida ya elimu, tuko na shida ya kuporwa mali yetu, tuko na shida ya unyanyasaji. Wale wote wanapata mshahara na wakulima pesa yao inachukuliwa yote, vile mkoloni alikuwa anachukua pesa yetu. Tunasema lazima tunyoe Kasongo awe one term. Ati awe nini?
One time.
Pia mambo ya ufisadi, mali yetu anaifanya ni kama yake. Mimi Martha Karua wananielewa, mimi ndio kiboko ya wafisadi wote hapa Kenya. Mkitupatia wale kwa serikali ya ukombozi, tutajua vile tutakimbizana na wao kulinda mali yenu na kurudisha ile imeporwa. Sasa ile tunamuuliza ni moja peke yake. Mshikilie ndugu yetu Kalonzo wa Musyoka. Mimi nataka kusema asanti kwa Wakamba wote, kwa ndugu yetu Kalonzo wa Musyoka. Mumekaa na yeye na mmemshikilia miaka yote. Mchunge wale wawili watatu wako nje, waambiwe warudi, nyumba ijae na sisi tujaze mahali ingine, ndivyo Kasongo awe nini? One term.
One time.
Awe nini?
One time.
Na serikali ya ukombozi iingie. Ile chama mimi nasimamia inaitwa People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP, sema tuungane, tujikomboe. PLP,
Tuungane tujikomboe.
PLP, tujikomboe, tumfanye Kasongo one term. Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Eugene Wamalwa kutoka Ingo.
Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Muyai ni museo mavinda onde mumetukaribisha hapa. Ni one term, ni one term. Nikisema harambee nisikie one term. Tukisema Wiper ni komboa Kenya. Harambee, harambee, Wiper, Wiper, DAP, DAP, DCP, DP, PLP, PPD. Wapi hapa watu wa one term, one term? Hapa Kavati, nyinyi ni wakombozi. Muko tayari kuungana na wakombozi wa Kenya? Hii ndio team inaenda kukomboa Kenya. Lakini leo tumekuja hapa kuomba tu vitu viwili. Cha kwanza tunawaomba mukubali mutupe Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali naye. Wangapi wamekubali hapa? Huyu Kalonzo alitembea na Mwai Kibaki, waliunda serikali, hawakuunda. Huyu Kalonzo alitembea na ndugu yangu hayati Wamalwa kijana, waliunda serikali, hawakuunda. Wakatembea na Ngilu, waliunda, hawakuunda. Leo tumekuja na Riggy G, tumekuja na Martha na Linturi na Muturi, na wote tuko hapa na Magara. Tumuombe mumrelease, twende tuunde serikali. Mko tayari jamani? Huyu Kalonzo amekuwa mwaminifu. Yeye alisimama na Kibaki, na Kibaki wakati Kenya ilikuwa na shida akaokolewa na huyu Kalonzo. Huyu Kalonzo amesimama na Raila Odinga mara tatu, na yeye amesimama na Raila hadi wakati huu. Tumesikia watu wa Raila wanasema ati sijui Kalonzo ati amesema nini juu ya afya ya Raila. Kama kuna mtu anaheshimu na amesimama na Raila miaka 15 ni Stephen Kalonzo Musyoka. Naambia wenzetu wa ODM, heshima si utumwa bwana. Hebu muheshimu Kalonzo Musyoka. Wakati huu Kalonzo amepata marafiki. Huyu Riggy G wakati walikuwa wanafanya impeachment, huyu Kioo senator wenu alisimama na yeye Riggy G.
Mama Kavindu wa Machakos senator alisimama na Riggy G. Maanzo my friend akasimama na Riggy G. Wabunge wenu na gavana wenu watatu wakasimama na yeye. Watu wa Ukambani, niwaambie siri ama mtaambia mtu? Wahenga walisema wema hauozi. Yale Kalonzo alifanyia Kibaki, Mlima Kenya unamkumbuka. Yale Kalonzo amefanyia Gachagua, Mlima Kenya unamkumbuka. Wale Kalonzo amefanyia Raila Odinga, I'm sure Nyanza, kama Raila hayuko kwenye debe watakumbuka Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wa Kabati, mko tayari kusimama na Kalonzo? Simeona Kenya nzima tuko hapa kwenu. Mbiu ya mgambo ikilia, kuna neno, kuna jambo. That's why we're here today. Tuko pamoja jamani. Mwisho nataka niwaombe, huyu Kalonzo mkimshika vizuri, Kenya wameona damu imemwagika tangu Ruto aingie. Gen Z 200 wamewawa sababu ya Finance Bill 2023, 2024. Wakenya wanasema damu kustop kumwagika, Ruto must. Uporaji wa mali ya umma, ameiba refinery, sasa anataka kuiba pipeline yenyewe. Ruto must. Uongo, alidanganya mama mboga hapa, boda boda atawainua awatoe bottom mwende up, akasema bottom up, pesa mfukoni. Hakuambia ni mfuko wa nano. Haki ya Mungu, pesa yote inaomba mfuko wa Kasongo. Huyu wa muongo aende asiende? Kenya sasa yataka kiongozi msafi asiye na doa la damu kwa mikono yake, na huyu Kalonzo ako ana damu mikononi mwake kweli? Wanataka kiongozi asiye na doa la wizi ama ufisadi mikononi mwake. Integrity will be on the ballot. Kenya is looking for a clean leader, a God-fearing leader. Tumekuja Ukambani leo kuomba kwa heshima, mtupe huyu Kalonzo, twende tuunde serikali naye. Wangapi wamekubali? Na lazima tushukuru Mheshimiwa Nyenze, mbunge wa hapa. Mama amesimama steady na Kalonzo Musyoka. Marehemu Nyenze alisimama na Kalonzo, kweli si kweli? Mama amesimama na Kalonzo, kweli si kweli? Kioo senator wenu amesimama na Kalonzo, kweli si kweli? Gavana amesimama na Kalonzo, kweli si kweli? Tuwaomba Wakamba msimame na Kalonzo, kusimama naye. Kama una mtoto wa miaka 18 kwa nyumba yako, aende achukue kura, aende achukue ID. We want over 4 million votes kutoka Ukambani, twende tuunde serikali. Huko Western nimetoka huko, wanawaletea holiday inaitwa hapa Mashujaa Day. Sisi tulipewa Mashujaa Day Kakamega. Mwezi wa 6 tumepewa Madaraka Day Bungoma. Ukienda Bungoma sasa, mimi na Uhuru tulisema we rotate the national days. It's not a favor, it is a right of every county of Kenya to host national days. Tuko pamoja? Yeye kuleta national day hapa is not a favor to you, watu wa Kitui, it is your right. Tuko pamoja? Na sisi tu huko Bungoma ukiuliza, tulikula Madaraka Day June na wanasema ni one term. Kakamega tulikuja Mashujaa Day tunasema ni one. Mkienda huko baada ya kuona ndege, kuona askari wakipiga salute na vile Riggy G amesema kupata kitu kidogo kidogo, mseme one. Wangapi wako tayari kusema one term hapa? Asante, Mungu awabariki.
Pengine Mheshimiwa Muturi, ngoja huyu mama atukaribishe alafu ongee. Mheshimiwa Vethi Wanyenze atukaribishe, alafu tuende kwa Muturi. Thank you.
Alo, alo. Harambee. Harambee. Ni mukugwa mwetu kwatiani. Ai mukugwa mwetu kwatiani. Tunakaribisha wageni wetu kukabati. Aya, nikisema Wiper sema Komboa Kenya. Nikisema United Opposition sema Komboa Kenya. Aya, Wiper. Wiper. United Opposition. United Opposition.
Asante sana. Na ningewasihi our principals wakuwe united. Na kwa sababu Wakenya wote wamesema ni one, watu wa Kabati wamesema ni one, na sisi wote tunasema ni one. Kwa hivyo United Opposition, komboeni Kenya, sisi tuko tayari kuwashika mkono. Nyinyi mlinituma bungeni na wakati wa kusema no, nilikuja nikawauliza niseme no ama yes, mkasema niende kusema nini? Aya, mambo ya finance bill mkaniambia niende nikaseme nini?
No.
Mambo ya Gachagua mkaniambia niende nikaseme nini?
No.
Kwa hivyo harambee, harambee.
One time.
Ni wangani wangetaka kuenda wa Munyoro? Ni wangani wanataka kwenda wa Munyoro? Kwa hivyo sisi wote akaitu twose ikula ithionze nikenda nuke ni mombanie twikwa wa Munyoro.
Thank you.
Ni tukwaza kura ithionze. Wangeni, wangeni, karibu Kabati, karibu Kitui West, karibu Kitui. Asante. Harambee. Asante.
Mheshimiwa Justin Muturi. Justin Muturi alikuwa Attorney General, alikuwa speaker, alikuwa waziri, ni kijana nyumbani. Patiwe microphone aseme jambo kabla ikumfikia. Tuna waheshimiwa, huyu mjamaa ametoka Marekani, huyu hajui kuongea hivi. Wewe unajua Kikamba ama Kiswahili bwana? It's okay. Okay, Justin.
Ekane kethanie weo. Baito mwiyaseo. Mwiyaseo wengi. Unajua yangu itakuwa mengi, ni ya kusema, ni kwa kusisitiza kitu moja Fedhi amesema. Sisi United Opposition lazima tuwe kitu kimoja. Mimi chama yangu ni ya DP na inasimamia umoja na haki. Kwa hivyo hapa ni umoja, alafu tukimaliza haya, kwa sababu lazima tumalize, ni haki. Haki ni ya kuhakikisha kwamba mtu anaitwa William Ruto, ile mali yote ya Wakenya umepora, lazima turudishie Wakenya. Wale vijana ambao wameuawa chini ya uongozi wako, ni lazima hao pia wafanyiwe haki yao. Kwa hivyo William Ruto, jitayarishe kwenda Kamiti, ama namna gani? Sio ndio haki? Kwa sababu vijana kwenda kuandamana kusema msitunyanyase kwa kundi hizi, wewe unatoa amri wapigwe risasi, waziri wako anatoa amri piga risasi kwa kichwa, wewe unasema kusema atipiga kwa mguu. Huyo mtu aende asiende? Aende asiende? Harambee!
One time.
Baitonga kwa muthenya ungi tunenange pale tena mituki.
Thank you.
Asante.
Sasa kabla ya kurudisha microphone hapa kwa waheshimiwa hawa, kule nyuma kuna Mheshimiwa Jessica Mbalu, mjumbe kutoka Kibwezi East. Ameweka bidii, ndio auma Kibwezi, tiwoi, mpigieni makofi. Na pale kuna Deputy Governor wa Machakos, Deputy Governor wa Vinya, anaitwa Francis Mwangangi kutoka hapa. Karibu sana Yatta. Mheshimiwa Mwalika kutoka Kitui Rural ako hapo. Ninamwona Mheshimiwa Nzengu. Pale kuna Mheshimiwa Kala kutoka Machakos, ni wakili. Kuna Mheshimiwa Speaker wa Makueni County Assembly, Mheshimiwa Douglas Mbilo. Hapo kuna Mheshimiwa Kemilo, usinwe mjumbe niwe bethi wa kundu gwitawa Kaiti. Na hapa kuna mama ametoka mbali, timu Rigijili hawezi kurudi nyuma. Huyo mama anaitwa Jane Kihara kutoka Naivasha. Na huyo ako na yeye pale anaitwa Engineer Nzambia wa Kilome kutoka pia Makueni. Huyo senator atawasalimia kwa nyumbani, sio? Huyo wakili. Huyo, wacha. Wacha, wacha. I'm going to disqualify Senator wenu for misconduct, for failure to control his supporters. Huyo anaitwa wakili Ndegwa Njiru. Okay, wakili hodari sana. Kuna mtu ameacha huko nyuma. Oh, Mheshimiwa George Doto ni chairman wa Ngema.
Unajua kuna chairman wa Ngema? Ngoja kwa Wasila. Kuna Mheshimiwa George Ndoto huko, kuna ma MCA wengi. Tawataja. Kuna Mheshimiwa Katonyi, majority leader kutoka Kyuso Kamuongo, ako hapa. Kuna Mheshimiwa Ngoima kutoka hapo tumetoka Kitui Town. Kuna Mheshimiwa Musyoka Sonko kutoka Ikanga, ako wapi Sonko? Kuna Mheshimiwa Kimule Kanziko, Kimule. Kuna Mheshimiwa Nzabu Bitini. Kuna Mheshimiwa Endau Mbuno, Mheshimiwa Mbuno Malalani, Mheshimiwa Kadhoka Rose, Mheshimiwa Rose Kadhoka, Mheshimiwa Masi Mwema, Mheshimiwa huyu naona bonani wewe. Ndumbo, Mary Ndumbo, Vice Mary Ndumbo, thank you. Na Mheshimiwa Mumoni Kasinga, Mheshimiwa Ndingo nimuona nisie, na Mheshimiwa Jacinta Mwoni. I think nilikuwa nimemwona Bwana Mwenyezi wa Kibou as well. Kwa hivyo hapa kuna Mheshimiwa Masi Gakuya kutoka Kasarani, Nairobi. Tulikuwa timu kubwa zaidi. So hawa atempeana microphone hapa. Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi South anashikilia. Mheshimiwa
Hata unafaa kuitwa kwanza.
Kubasila wapi mkono? Okay. Kuna Engineer Ngenga also. Thank you. Makali Mulu, si kanyaga hapo bwana useme jambo. Mheshimiwa Makali Mulu.
Halo! Kabati muko? Kabati muko? Nye nitawa Makali wa Mulu. Ninye mumbunge wakwa Kitui cha Kati. Nimaviye. Nimaviye andu maitu. Nimeshukuru sana kuwaona. Kwa viongozi wetu tumefurahi sana kwa nyinyi kuwa mahali hapa. Nenda andu maitu kila naweta muyasya one time. Nitakwatania. Harambee! Harambee! Ili kuokoa uchumi, ili kuongeza mapenzi kwa nyumba, ili kutengeneza cost of living, ili kutengeneza masomo na ili kutengeneza mambo ya afya.
One time.
One term, one term. Mubarikiwe sana ndugu zangu, tuko pamoja. Asanteni.
Mheshimiwa Irene Kasalo anakuja. Tunakuja. Okay. Mheshimiwa Irene Kasalu.
Achana nayo.
Tunaenda kwa kio sahihi. Basi mnaharibu heshima. Wewe rudisha hata mabango.
Sawa, asante, asante. Harambee! Harambee! Watu wa Kabati mpo? Watu wa Kabati mpo? Mumeona His Excellency Kalonzo Musyoka? Mumeona Riggy G? Mumeona Martha Karua? Na mko sawa? Mnasema one term.
One time.
Mimi nasema hivi, watu wa Kitui wamesema wamechoka. Mmechoka, mjachoka? Kasongo amekuwa mwizi wa kutosha, amekuwa mwizi, hajakuwa mwizi? Kasongo aliambia Hustlers ya kwamba atawapea kazi, lakini kwa saa ni jaa tupu. Hiyo ni ungwana ama sio ungwana? Na kwa sababu tunataka kutoa Kasongo, tunasema ya kwamba tuchukue kura. Mtachukua kura, mtachukua. Tumesema tunataka 4 million votes for Mkambani. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Mheshimiwa Senator Kio. Apatiwe microphone. Wewe rudisha mabango bwana, tuone. Tunataka kumwangalia, unaharibu. Wewe rudisha kio chini hapo. Thank you. Ngoja tumsikilize. Mcheza kwao kweli hutuzwa, sio?
Microphone iko wapi? Before that, I think we also have Jane Kibati. Mheshimiwa Jane Kibati aonekane. She will not speak as Wambua is preparing. Mheshimiwa Jane Kibati, inua mikono. Huyo anatoka pia area hii, sio? Mheshimiwa Deputy Governor Wambua Kanani ako hapo, Deputy Governor wa Malombe ndio huyo. Asante sana Wambua. Pia kuna Mheshimiwa Munyaka kutoka Machakos Town. Kuna Mheshimiwa Kitute kutoka Kitui East. Thank you. Kuna kasichana yangu kanaitwa Mbithe. Wapi kasichana yangu? Kasichana yangu. Ay. Asante sana. Hey, kuna Zipora Mweni. Another Kuso. Thank you. Kisiula. Thank you, sir. Kisiula. Thank you. Hey, ngoja. Ka Mbithe ongee. Wacha kaongee tu. Haya, wapi microphone? Ngoja, ngoja. Wambua ongea, uko na microphone. Ukimaliza wewe kaa hapo. Kaa hapo.
Kabati eh! Kabati ah! Kabati eh! Kabati ah! Nimeona ke? Nimeona ke? Nimeona Kalonzo? Nimeona Riggy G? Nimeona Mama Junior? Nimwegwa moyo? Makofi me bandu maito. Asante, asante sana. We! Wae Kabati. Nimubea, nimubea. Andu maitu nundu webinda nithiwa na uneni mukubi muno. Chambe ni kumutungia mubea andu maitu. Nundu wa kwiyumilia kwa wingi kuka kuthocha aeni maitu. Na mwathocha aeni maitu na utanu munene nundu thi andu ma Kabati twi andu ma muguo kana mwasia tende. Twi andu ma muguo, twi andu ma muguo. Twi ma muguo. Kalonzo atubundisye muguo. Na twi andu ma muguo. Nimwonie Kalonzo inywe. Nimwonie Kalonzo. Abwa musumbe. Abwa musumbe. Mwetere andu maitu. Mwetere. Sasa ndasema maneno mawili tu alafu nikae. Kindu chambe. Nina visiona mwenye kana Ruto matuko 20 mwei wa 10 uno twi akethwa wa Kitui. Na nyeta senator wa kaunti ya Kitui na ta deputy minority leader wa mbunge ya Senate ya Kenya. Na asia Ruto nundu Kitui ni Kenya wi muthoche kuka Kitui. Lakini be andu eli utakona bau Kitui. Ndukona Kalonzo wa Musyoka na ndukona Kiio wa Wambua. One thing we can never do to you, Ruto, we can never give you audience. That one we can never do. We will never give you audience. Wewe kuja Kitui ufanye sherehe zako za ni mashujaa ama ni nini? Ile iko tu sarakasi. Kuja fanya sherehe zako. Na ukimaliza uende nyumbani. Lakini ukifika Kitui kuna mambo mimi nakwambia kama senator wa kaunti ya Kitui. Ukifika Kitui, tafadhali Bwana Ruto usitudanganye. Kwa sababu wewe ni muogo. Ukifika hapa don't give us any promise. Usituahidi chochote, hatutaki ahadi zako. Ukifika hapa timiza zile ahadi ambazo ulipatia watu wa Kenya, watu wa Kitui. Ya pili, Ruto, tangu uingie katika State House kama President of the Republic of Kenya, wewe kazi yako imekuwa ni kuonea Wakamba. Unafuta Wakamba kazi. Juzi ulipatia Penina Malonza kazi kama waziri. Baada ya miezi michache ukavuta yeye kazi. Wale mawaziri ambao ulivuta kazi uliwapatia kazi ingine. Kazi ya Penina Malonza iko wapi? Kwa sababu huyo mama ni wetu, ni hapa Kitui. Juzi umefuta kazi MD wa Ketraco Bwana Mativo.
The other day umefuta kazi mama wa Kenya National Trading Corporation Pamela Mkamba. Ukafuta kazi MD wa KBC Naim Bilal. Mimi Ruto nakuuliza, hawa Wakamba, shida yako na Wakamba ni nini? Nataka niulize kiongozi wetu, Rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, akiingia State House, yeye na Riggy G na Muturi na Martha Karua na Wamalwa wakiingia kazi, waregeshie Wakamba wetu kazi zao. Kana mwasi atende andu maito mwaseti ou na ukorwo nitemeiye kuonthe andu wa makwasi ai Ruto ni one term, andu makabati mwasi ata Ruto, Kaongo, Kasongo, mwizi, Ruto, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Thank you very much. Asante sana.
Thank you. Maybe one thing ukiwa hapo, wakili Ndegwa.
Harambee! Harambee! Kwa sababu huyu Ruto amezoea kulialia ovyo ovyo, hata akilia maziwa ama aliye maziwa ama damu, mambo ni mambo ni.
One time. Thank you.
Huyu rais wa awamu ya sita, huyu Kalonzo, huyu anayedharau, huyu amezoea, huyu akia Mungu lazima tutamchagua. Wangapi watachagua Kalonzo?
Thank you. Acha msichana yangu sasa aletewe microphone, ndiye atatufungia because I think usiku umeingia. Thank you so much.